Sisi Yanga kumfunga Simba tushazoea. Yaani sisi Yanga kumfunga Simba ni jambo la kawaida. Yaani hata tukimfunga Simba kesho tena, eh? Yaani linaonekana ni jambo la kawaida kwetu sisi Yanga. Yaani tushazoea. Kiufupi sisi Yanga Simba tunamdharau. Yaani tushamdharau Simba vya kutosha, na wao Simba wamejidharau mbele yetu. Kwa sababu kila mechi tunawaweka, kila mechi tunashinda, makombe tunachukua mbele yao. Yaani saizi sisi Yanga tunaiona Simba kama kitimu fulani hivi kidogo, yani tunaiona Simba ni kitimu kidogo ambacho hakitishi. Wao Simba ndo wanatuogopa sisi Yanga. Huo ndio ukweli. Shabiki wa Simba yoyote ule anaiogopa Yanga, lakini shabiki wa Yanga yoyote saizi akienda kucheza na Simba haiogopi Simba kwa lolote. Ndio maana sisi Yanga tukimfunga Simba ni jambo la kawaida, ni kama tumemfunga Dodoma Jiji, ila Simba akiifunga Yanga ni kama ameifunga Barcelona, Madrid, yani kwake ni story, ni story. Ndio maana sisi Yanga tumemfunga Simba mara 6 mfululizo. Yani naweza nikasema sisi Yanga tangu mwaka 1935 hadi leo katika hii dunia timu pekee ambayo imefungwa na Yanga mara nyingi ni Simba, ni Simba. Azam hatujawahi kumfunga mara nyingi, Dodoma Jiji hatujawahi kumfunga mara nyingi, ila timu pekee ambayo tumeifunga mara nyingi kwenye hii dunia ni Simba. Kwa hiyo saizi sisi Yanga hata tukimfunga Simba tunachukulia ni jambo la kawaida, ni kama tumekula wali nyama. Yaani ni kama tumekula tu chakula ambacho tunakulaga kila siku. Yaani naweza nikatolea mfano, Simba ni kama chupa ilikuwa na soda. Sasa ile soda sisi Yanga tumeinywa yote, limebakia kopo tu. Ndo Simba huyo. Yaani Simba saizi hana utamu tena. Utamu wa Simba sisi Yanga tumeula wote. Limebakia yani bogazi tu saizi. Naweza nikasema hivyo. Wanaweza kusema kama na wadharau kwa haya maneno nayoongea, lakini huo ndio ukweli. Mashabiki wa Simba wameshajidharau mbele yetu kwa sababu kila siku tunawafunga. Na sisi tuseme kitu kimoja, asante GSM, asante engineer, endeleeni kuwapiga kwenye kichwa mpaka waseme. Endeleeni kupiga kwenye kichwa, bado wanapumua hawa Simba mikia nyuma. Na hapo bado hatujawafunga. Na hapo bado, yani hapo ni kama tumewaonja kidogo tu nyinyi Simba. Bado mtaendelea kufungwa na Yanga nyinyi Simba. Bado mtaendelea kuteswa na Yanga nyinyi Simba. Yani bado, yani sijui mtateswa na Yanga mpaka lini. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja. Simba hajawahi kumfunga Yanga na Yanga hajawahi kufungwa na Simba. Na kitu ambacho hamkijui, Simba ni Yanga. Simba ni Yanga. Simba ni Yanga. Ndio maana kila siku tunaifunga. Sijui nimeeleweka hapo? Yaani Simba ni Yanga. Yaani inajiita Simba lakini ni Yanga. Ni Yanga ile Simba. Yaani sijui hapo nimeeleweka, sijui. Hivyo tu. Lakini kusema ukweli, Yanga mwakani tena. Yanga ubingwa tunautaka tena. Ndio maana tajiri wetu GSM akiongea anasema tu Yanga bingwa. Lakini tajiri yenu akiongea anaanza kusema pesa ziko benki, benki ziko pesa. Hivi benki kuna pesa au benki kuna mavi? Hebu naombeni mnijibu. Benki kuna pesa au benki kuna kinyesi? Sisi Yanga saizi tunaogopa tukiwa tunacheza hata na Dodoma Jiji, lakini sio kuogopa kucheza na Simba. Lakini wana Yanga tuwapongeze sana viongozi wetu, wametuletea Albert Kangwanda, mchezaji ambaye ukimuona tu, yani wapinzani wakimuona tu wanatetemeka. Ndiyo ametupa ushindi kwenye mechi ya jana. Mechi ya jana Simba wamefurukuta we kama dakika 20 pumzi kakata. Wanaume tulianza kuwapelekea moto, tuliwapelekea moto. Dakika 31 Albert Kangwanda MVP anawadumbukiza bichwa, Simba wanalia. Sisi ndiyo Yanga jamani. Simba inatakiwa muiheshimu Yanga. Simba inatakiwa muirespect Yanga. Yanga ndiyo mkubwa wa soka la Tanzania. Simba inatakiwa muiheshimu Yanga, yani mtake au msitake, Simba wote inatakiwa muiheshimu Yanga kama ambavyo timu nyingine zinaiheshimu Yanga. Na nyinyi Simba mikia nyuma inatakiwa muirespect Yanga. Yanga ndiyo mkubwa. Hakuna timu kubwa hapa Tanzania kama Yanga. Hamna, hamna. Hata mfanye nini, yani mkubali au mkatae, lakini Yanga atabakia kuwa mkubwa. Yani Yanga ndo atabakia kuwa mkubwa, mkubali au mkatae. Sisi Yanga ndio wakubwa. Sisi Yanga ndio wakubwa na hatujisifii. Huo ndio ukweli na nyinyi mnajua. Sema nyinyi Simba kinachowaponzaga ni kujitutumua, yani mnajiona kama nyinyi mnataka kujifananisha na Yanga. Hicho ndio kinachowaponzaga.
Yaani mnataka kujitutumua nyinyi Simba mjifananishe na Yanga. Yanga hafananishwi na timu yoyote. Yanga ndiyo mbabe wa soka la Tanzania. Tunaomba muiheshimu Yanga nyinyi Simba. Mnajiona Simba kumbe nyinyi ni panya tu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza nikasema sasa hivi ambacho naweza nikasema, nyinyi Simba mkibahatika kuifunga Yanga msiwe mnaongea ongea. Yaani nyinyi Simba mkibahatika hata siku moja kuifunga Yanga, basi fungeni midomo yenu na zipu, msianze kujamba jamba. Msianze kusema sema oh, sisi Simba sasa tuna timu nzuri, Yanga tunamweza. Msiseme hivyo. Mkisema hivyo tunaendeleza kichapo. Msimu uliopita hapo mmepata visale viwili, alafu mmetufunga sio kwa game kamoja kwa bahati yenu kale, mlianza kujamba jamba. Msimu huu tumeanza na kuwashenyenta nyinyi, na msimu uliopita tulianza kuwashenyenta nyinyi, na msimu uliopita tulianza kuwashenyenta nyinyi. Yaani misimu yote ya hivi karibuni ligi inaanza tunawashenyenta nyinyi Simba. Simba wagawa utamu, kuweni na heshima, muiheshimuni Yanga, itakuja kuwafanya vitu vibaya sana. Na nimeona mashabiki wa Simba, na wapongeza mashabiki wa Simba wale walioenda kutoa vinyesi vyao pale Jangwani, nawapongeza sana. Nawapongeza nyinyi mlioenda kutoa vinyesi vyenu pale Jangwani. Na nyinyi ambao hamjaenda kutoa, nendeni mkatoe, mtanishukuru baadaye. Hicho kingine ndo kilichowaponza ni kwenda kuchimba dawa pale Jangwani. Kwa hiyo watu ambao mmeshaenda kutoa vinyesi pale Jangwani, hongereni sana, na wale watu ambao hamjaenda kutoa vinyesi vyenu pale Jangwani, nendeni mkatoe nyinyi Simba, na mkamwambie huyo aliyewashauri mkachimbe dawa pale Jangwani, na yeye aende akatoe kinyesi chake. Changamkeni haraka haraka kabla tujakasirika. Tunataka tuanze kufanya tunataka tuanze kujenga uwanja pale Jangwani. Nendeni mkatoe bana mavi yenu bana.